A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini ndani ya mwili wake na yule shetani asijitokeze, asidhihiri, lakini huyu mtu akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa hasa nini kinachomsumbua. Zifuatazo ni adilla, ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kina mama kupata maumivu sana ya kalenda zao na kupata damu nyingi au damu chache. Lakini sita, kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Lakini saba, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Lakini nane, kushtuka mara kwa mara usingizini. Lakini tisa, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Lakini nane au tisa, kutembea vitu mwilini. Lakini 10, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni, na hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya jambo hilo. Lakini 11, kuharibika mimba mara kwa mara bila sababu za msingi au baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Lakini 11, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. Lakini 12, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi inakushinda. Lakini 13, ndoto za vitisho, wanyama wakali, kuzingirwa na maji, unafanyiwa uadui, unakimbizwa na ng'ombe, unapaa hewani, kifo, jeneza na unazikwa ukiwa hai. Lakini 14 katika dalili za mashetani, 14 katika dalili za mashetani, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka, na mwanaume ndio hivyo huishi wa nguvu kabisa. Lakini dalili nambari 15, kupata hisia kama nyoka pembeni hivi, hata ukilala unahisi kama kuna nyoka mweusi. Saa nyingine unahisi kama utauawa, utavamiwa. Mara nyingine unajiona kama mikono yako mmoja hauko sawa. Umekuwa mtu wasiwasi, kikombe kikigusa chini tu huwezi kunywea maji. Yani unatatanika, una raha, hutaki kuona watu, mtu akikuangalia sana ulali na mfano wa hivyo. Hizi zote ni katika dalili za mashetani. Ashiakumsi matusi, pia ndoto za kuingiliwa mara kwa mara kinyume na maumbile. Na dalili nyingine nambari 17, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Na mara nyingine ushaoa, ushaolewa, lakini zinakithiri. Pia ni katika dalili ya majini mahaba, majini wakorofi, majini wanaokutia umaskini, majini wanaokupausha maisha, majini wanaokusumbua, waharum majarf. Lakini pia kuota ndoto na zikawa kweli. Unaota atakuja mgeni mara anakuja. Unaota atakufa mtu mara anakufa kweli. Au kichwa kikiniuma upande tu basi kuna mgeni anakuja. Na huna uchamungu wala karama za kufikia hivyo, pia ni dalili za maibilisi. Dalili za maibilisi. Lakini pia kuibiwa pesa, hata zifungiwe ndani ya draw. Simu kupoteza mara kwa mara, kupoteza nguo za ndani, na huu ni uchawi mkubwa huu. Kunyolewa Nywele kwapa, nywele za sehemu za siri, kupigwa chale na viwembe. Hizi zote ni mtandao wa majini na mashetani pamoja na wachawi. Ukiwa na dalili hizi unahitajia kisomo pamoja na dawa. Kisomo cha ruqya ya sheria, endapo mtu amesibiwa na jini atakiwa asomewe. Kama ni mwanaume inatakiwa asomewe kama hivi. Sheikh Omar, sogea hapa niwaoneshe watu mfano. Sogea hivi, sogea tena mpaka hapa. Elekea tu huku. Mfano huyu hapa amesibiwa mfano na mashetani wa kijini. Kinachotakiwa Bwana Omar, kwanza atubu makosa yake, lakini pia la pili awe na udhu, lakini la tatu kama amevaa talasimu, irizi, atoe vitu hivyo, abakie Mungu peke yake katika roho yake, katika nafsi yake, kisha aelekee kibla. Kisha baada ya hapo asome baadhi ya sura kama Muawidhatain kwa ajili ya kujikinga, na amuombe Mwenyezi Mungu ampe shifa. Na msomaji wa ruqya itakiwa asomee kwa sauti nzuri na fasaha ya Qur'an wa muraati hurufiha, na achunge herufi zake zitoke vizuri, makhariji alhuruf, lakini pia apaize sauti juu, alafu akae upande wa kulia wa mgonjwa, alafu baada ya hapo amtilie nia mgonjwa wake, alafu amshike hapa katika utosi wake, aanze kwa kuadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Suratul Fatiha ataisoma mara saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
Aya za ruqya ni ndefu sana, na kuna baadhi ya sehemu utarudia mara 70, sehemu nyingine utarudia mara 14, sehemu nyingine mara 15, sehemu nyingine mara 30, sehemu nyingine mara 7. Insha Allah ukimaliza sura hizi za ruqya, mgonjwa huyu atakuwa amepoa na amependeza biidhnillahi alkarim. Karibu kaa hapo shekhe wetu. Naomba beseni, niletee beseni, niletee beseni. Haya, ikiwa hiyo ni ruqya ya ndugu yetu mwanaume, basi kama atakuwa ni mwanamke, hasa wanawake zaidi, wanawake zaidi na hivi vibweka kuliko hata wanaume. Kwa hiyo kama mwanamke naye ana mashaka hayo, basi utamfanyia hivi. Kama mwanamke ana shida hizo, utamfanyia ifuatavyo. Njoo hapa. Au hapo hivyo kidogo, alafu elekea huku kwangu. Ikiwa ni haitoi sauti hapo, koroma ya salam. Haya, sasa ikiwa hapo ni mtoto wa kike ana masaibu ya mashetani, taratibu ni zile zile za mtoto wa kiume. Kwanza kabisa utamtizama jicho lake, utamwambia nitizame hapa mama, tizame hapa usoni. Akikutizama usoni utaanza kusoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Huyu akikutizama hapa usoni, unawaita wale mashetani kwa haraka, na akiwa na wakiwemo hawezi tena kuendelea kukutizama. Miongoni mwa dalili atakuwa ameshaanza kudhihiri shetani. Dalili ya mwanzo ni kuanza kuvunja vunja vidole hivi, sawa eh? Dalili ya pili ni miayo. Ukishaona hivyo ni dalili, na kusonya sonya, basi ujue yule shetani ashadhihiri, na kujinyosha nyosha. Basi ukishaona hivyo yule shetani kishadhihiri, akiwa ameshadhihiri, baada ya hapo iko wapi beseni? Beseni tupu tu, hajaleta tu. Beseni tupu.
Akiwa amedhihiri kama vile sasa, baada ya ayati kursi hiyo, akiwa amedhihiri kama amedhihiri sana, unataka adhihiri zaidi, unasoma sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Surat Maryam mwanzo wake. Kaf ha ya ain sad. Sehemu hiyo irudie, na mwanzo mwa suratu Dukhan, Hamim ain sin qaf, unaisoma kisha unasoma summun bukmun umyun fahum la yarji'un waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala hawla wala quwwata illa bik al'ana khaffafa Allahu 'ank fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul 'alim. Alafu unaisoma mara 70 aya hii. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Kisha ukishafanya hivyo unamwekea beseni, ataanza kutapika uchawi mwingi sana. Hiyo ni shortcut, very simple, very good ruqya. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Akianza machachari unamwashiria tu kidole. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Alafu unapandisha sauti juu. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. U'idhuki bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma. U'idhuki bikalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Kisha akiwa amezidi kudhihiri, unasoma zile aya za kumtaka jini aseme ili mfanye hiwar. Miongoni mwa aya hizo, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata atayna ta'i'in waqalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun salahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allah. Hivyo hizi aya hizi ulama wameziorodhesha ni aya za kumtaka jini aseme, lakini pia akiwa amesema una haki ya kumlingania aingie katika dini ya Uislamu. Kama si Muislamu, unaanza kumsomea aya za kumuita katika Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitabe illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghya faman yakfuru biayati llah fa inna Allaha sari'ul hisab waman yabtaghi ghayra al-islam dina. Aya hizi hapa. Kisha akiwa ni jini anataka kupambana, anataka fujo, Anakuwa jini mwenye dharau, utamsomea aya za makri kumtuliza. Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffar wailun likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbira ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Utaona jini anazidi kulia, lakini kama anasema mimi sitoki au lazima nimdhuru kiti nimwachie ulemavu, basi unamsomea aya za kumhofisha kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Ukiona bado kama mgonjwa ameendelea kukaa vizuri, unasoma aya za kumdhihirisha jini, unazisoma aya za kumdhihirisha jini aliyojificha. Mara nyingine anakuambia yuko sawa, lakini jini amejificha. Kwa hiyo unasoma zile aya za kumdhihirisha na anapata tabu na anaumia. Kisha baada ya hapo mgonjwa unamsomea ruqya. Sasa ile ruqya utamwamrisha yule shetani atoke, atapike mambo yote. Kisha baada ya hapo mgonjwa utamsomea aya za shifa. Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin wa nunazzil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ukimfanyia aya zote za shifa, kisha unasoma ruqya mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha, alafu unampima macho yake, alafu unampa taratibu, utamkuta mgonjwa amedhihiri bila kufanya tabu yoyote. Inshallah ni taratibu kwa ufupi, naomba hizo namba hizo ni taratibu kwa ufupi, lakini jini unaweza ukafanya shortcut kabisa na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamuondosha. Hiyo shughuli kama imekushinda, basi njoo kwetu sisi pia tutakusomea. So tunafanya visomo hivi vya ruqya ya sheria. Njoo hapa kwetu, angalia namba zetu hizi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Namba zetu zote hizi tupigie popote ulipo, tupo ili uje kupata huduma ya visomo bila ufukara na umaskini unaokumbwa na maradhi hayo madudu, hakuna kitu chingine chochote. Karibuni tumwombe Allah kwa pamoja. Namba zetu hizi tupigieni inshallah, mpate kupata huduma za visomo kwa shekhe lenu, rafiki yenu, mpenzi wenu Sheikh Uthmani mwana wa Maiko. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bifadli.